Asante sana Madam Speaker kwa kunipatia nafasi ya kuweza na mimi kuchangia kuhusiana na mswada wa sheria ambao kwamba umeweza kuletwa mbele ya bunge. Na ningependa kutoa mifano ya vipengele na maelezo yake ya kufurahishwa kwangu kwa mswada huu na sababu zake kwa nini ni muhimu katika Kenya hii ya leo ambao kwamba tunaishi. Kwanza, kipengele cha 5 kinazungumzia uaminifu, uadilifu, uwazi na ufuataji wa sheria unavyostahiki kwa kila mmoja ambaye kwamba ni mfanyekazi wa umma. Kipengele cha 9 kinaelezea uwazi ya kuwa kila mmoja atahukumiwa kwa vile ambavyo kwamba anavyofanya yeye mwenyewe, na kutakuwa hakuna mtu yoyote mwenye sababu ya kusema ya kuwa alifanya vile alivyofanya kwa sababu aliambiwa na mkubwa wake, ama alifanya vile alivyofanywa kwa sababu ya kuwa aliteleza kwa njia moja ama nyingine. Lakini zaidi ya yote hayo ni kipengele cha 10 katika sheria hii ambao kwamba kinaelezea kwa uwazi ya kuwa kuna ulazima wa kila jamii, kila jinsia, kila kabila na hata wenye ulemavu waweze kuwekwa usawa katika kila usajili na uteuzi wa masala yenye kuhusiana na sekta za umma. Na hivi nikisema ya kuwa nimependekezwa zaidi tarehe 1 Novemba katika notice iliyoweza kupitishwa kupitia kwa Kenya Gazette, waziri mwenye kuhusiana na masala ya afya alichagua watu 17, na watu hawa 17 katika bodi almaarufu inajulikana kama Medical Practitioners and Dentist Board. Na jambo ambalo kwamba la kusikitisha ni kwa katika majina haya 17, matano yalitoka kutoka kabila moja, makabila mengine yakaweza kupatiwa watu watatu watatu. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa sehemu nzima kama Pwani hamna hata mmoja aliyeweza kupatiwa. Sehemu nzima kama Northeastern hamna hata jina mmoja lililoweza kustahili kuweza kuwekwa. Na swala tunaliuliza ya kwa lini matumbo ya mama yetu yakawa hayawezi kuzaa watu wenye kufaa na kustahili kuweza kushika katika sekta hizi. Na kabla hata sheria hii haijakuwa ni sheria ambayo kwamba itapitishwa na bunge hili, nitaweza kuliuliza na kuweza kuweka uwazi katika bunge hili ili waziri aweze kujibu ni kipi kilomsababisha yeye kuchagua watu bila kufikiria, kwa sababu amevunja hata katiba ya Kenya hii, Madam Speaker, alipoweza kufanya vile alivyoweza kufanya. Na mwishowe, Madam Speaker, kuna kipengele cha 14 ambacho kwamba kinaelezea ya kuwa kila sekta ya umma itaweka orodha ya kila mmoja ambaye kwamba analetewa lawama dhidi yake ama dhidi ya sekta fulani ya umma. Na ndugu yangu alizungumza hapa mbeleni na akataja ya kuwa hivi majuzi alienda katika ofisi zenye kutoa pasipoti za Kenya, na akaelezea ya kuwa kwa muda wa masaa akaweza kupata pasipoti yake. Lakini mimi nataka kumkumbusha tu, hata mimi pia kwa muda wa masaa nilipata pasipoti yangu, lakini sababu ni kwa sisi ni wabunge, hatuko hapa kwa sababu ya kujitetea sisi wenyewe, lakini tuko hapa kwa sababu ya kuwatetea wale watu ambao kwamba wako chini katika mashinani. Na kuna fununu ya kuwa Department ya Immigration ina nia ya kuweza kufunga ofisi zake katika sehemu ya Mombasa, jambo ambalo kwamba halijaweza kufika rasmi katika bunge, lakini ikiweza kufanywa hivyo, bila shaka ni maelfu kufika mamilioni ya watu ambao kwamba wataweza kuteseka. Na tunaiomba Department ya Immigration ya kwa kabla haijafika wakati wa kuanza kupigana na kuelezeana, ni sawa ikiwa kuna shida iweze kutetuliwa lile shida kabla ya jambo lolote jingine. Na mwishowe, sheria hii itaweza kutusaidia sisi hususan watu wa pwani, sababu kama kuna kitu chochote ambacho kwamba watu wanateseka ni masala ya vitambulisho. Wewe unaweza kufika katika ofisi ya kitambulisho, una kila kitu chako. Hata juzi, nasikitika sana, juzi kuna mzee mmoja ambaye kwamba ni balozi, ni mzee wa mtaa, amepoteza kitambulisho chake, lakini watoto wake wote wako na vitambulisho ni vya Kenya, lakini yeye amepoteza kitambulisho chake na hana kopi ya ile kitambulisho. Madam Speaker, yule mtu leo ana miezi 8 hajapata kitambulisho kingine kwa sababu anaambiwa ya kuwa yeye si Mkenya. Haya ndio yale ambayo kwamba yanajiri na ndio ambayo kwamba yako katika mitaa yetu na ndio yako katika miji yetu. Na tukiwa tuko hapa kuweza kutetea haki za wale ambao kwamba ni umma wasiojiweza, walala hoi, lazima tuweze kukubali mswada huu uweze kupita, ili katika kila mwisho wa miezi 3, iwe ni miezi 6, iwe ni mwaka mmoja, tunajua wazi ya kwa lawama ama kidole cha lawama kiliweza kupelekwa katika kila sekta yenye kutesa kwa kutaka kutojua ama kwa kusudi, tutaweza kujua ni zipi na zipi na hatua iweze kuchukuliwa kwa njia muafaka. Asante sana Madam Speaker, na nina imani yale makosa ambayo kwamba yanaendelea kufanywa yatarekebishwa kabla hatujaanza kupambana na wale ambao kwamba wenye kusumbua watu wetu.